Yes, ebana, nimeona hii competition inayoendelea kati ya wasanii wetu wawili wazuri kabisa. Hapa namzungumzia dada yangu Zuchu pamoja na mshikaji wangu Mbosso Kirungi Emani from Kibiti. Katika pitapita zangu za mtandaoni huku na kule, nimeona wengi wakiwa wanatengeneza competition ya kutengeneza ushindani kati ya hawa wasanii wawili, ambapo Mbosso Khan ameperform siku ya tarehe 10 katika tamasha au katika siku ya maadhimisho ya wanasimba. Lakini pia Zuchu amefanikiwa kuperform siku ya jana tarehe 12 Septemba katika wiki ya mwananchi au maadhimisho ya wiki ya mwananchi ya 12 Septemba as I say. Kuna baadhi ya watu ambao naamini wameegamia kwenye ushabiki zaidi. Kuna baadhi ya wengine wanaongea kulingana na mkumbo, tunasema mob psychology. Lakini kuna watu wengine ambao they are not sure about their speeches, like wanaongea vile tu kama ambavyo tutaka kuongea, lakini this is very analytical, imekaa kiuchambuzi zaidi issue ya performance na show ambazo zimepigwa zote mbili, show ambayo ameifanya Mbosso Khan na show ambayo ameifanya Zuchu Zuhura, mwanadada kutoka visiwani. So natamani amini na najua wengi mnatamani kujua who did the best, nani ambaye amefanya vizuri zaidi ya mwenzake kati ya Mbosso pamoja na Zuchu. Lakini kwanza kabisa kabla sijaanza kuwachambua hawa wote, natumai ndugu zangu wote mmefanikiwa kuzitazama show zote mbili, iwe kwa kutazama live pale kwa Mkapa, kwa sababu zote zimefanyikiwa sehemu moja na zote zilikuwa zinalenga au zote zilikuwa zina maudhui mamoja, au maybe umefuatilia kupitia mitandao ya kijamii, clips za hapa na pale, umeona mwenyewe kwa macho yako, au ulikuwa unafuatilia live pengine kupitia vituo vya television. Yes. Kitu cha kwanza, viko vitu tofauti tofauti sana, lakini kuna vitu baadhi ambavyo vinaweza vikawa vinatofautisha who did the best and who did not. Like issue ya creativity tumeona kwanza kabisa creativity inaanza tangu watu wanaingia au tangu msanii anaingia kwenye stage. Okay, Mbosso Khan aliingia kwa mtindo wa kijeshi na kizombi zaidi, like devils like not, lakini aliingia kwa mfumo kama huu hapo. Alitengeneza msafara mrefu kidogo wa magari, magari ya kijeshi, magari ya mizigo, like magari ambayo yamepakia watu kama wanajeshi like hivyo, like army cars. Lakini interest yake kwanza kabisa ilikuwa ni nzuri, ubunifu ulikuwa wa hali ya juu sana, creativity ilikuwa ni kubwa sana tumeona, lakini pia maandalizi yake pia aliyaonyesha kwa ufupi sana, na tumeona kabisa kwamba kweli maandalizi yale yamezaa matunda na kitu alichokuja kukifanya kimekuwa ni very very great tangu anaingia. Lakini pia Zuchu ubunifu wake, creativity ambao ameifanya through interest on the stage ilikuwa ni simple and clear. Unajua, yani ilikuwa ni simple and nice, like ilikuwa ni very simple na pia ilikuwa ni nzuri sana, as we know kwamba tukitaka tutofautishe kati ya maybe costful ambayo imetumika kwenye interest ya Mbosso na costful ambayo imetumika kwenye interest ya Zuchu ni mbili tofauti. We know as kwa macho yetu tunaona pia kwamba interest ya Mbosso ilikuwa ni more costful than interest ya Zuchu. Zuchu ameingia like yupo kwenye ganda la dafu, kama ni ganda la nazi vile, au ni kama maonyesho fulani ya kiporini porini au ya kiasili kidogo. Lakini Mbosso kama nilivyokuambia kwamba ameingia kama mjeshi au masuala fulani ya kijeshi like hivyo. Lakini tumalize kwenye suala la interest, creativity interest, Mbosso amemzidi Zuchu kwa asilimia fulani. Kwa nini Mbosso amemzidi Zuchu kwa asilimia fulani? And I can't say amemzidi kwa asilimia ngapi pia, lakini kwanza kabisa amewekeza zaidi kwenye interest yake. Kwanza kwamba aliamini kwamba interest yake inaweza ikaleta mvuto kwa mashabiki ya watu ambao wanaitazama ile show kwa asilimia 100.
Lakini pia amewekeza. By the way, ukitaka kuangalia costful aliyotumia Zuchu na Mbosso, costful ya Mbosso ilikuwa ni very high than costful ya Mbosso, lakini I mean ya Zuchu, lakini wasanii wote wamefanya vizuri. Sawa, wasanii wote wamefanya vizuri zaidi kwenye creativity, kwa sababu ukishasema tu creativity means kwamba kitu kimetoka on mind, mtu ametumia akili kubwa sana, alikaa maybe aliweka creativities zaidi ya 20, akaona kabisa that one was the best, so akaamua kuitumia ile the main interest on the stage. By the way, so issue ya ku make creativity, give them 10 over 10, they are doing the best. Wamefanya vizuri, walifanya vizuri sana, lakini creativity ambayo ilifanya vizuri zaidi Mbosso, hatuwezi kumnyima marks, hatuwezi kumnyima point kwa namna kama hiyo hapo. Lakini pia issue ya performance kama performance, nimependa performance Mbosso, yeye kama yeye amejua namna ya kuimba na mashabiki hivyo, lakini pia nimependa performance ya Zuchu, mwanadada ambaye aliamua mwenyewe kujitoa kwa moyo wote kwenye issue ya performance kama performance, lakini nadhani kwamba Mbosso amemzidi Zuchu and that is real, very real. Mbosso amemzidi Zuchu kwa asilimia chache kidogo, lakini pia issue ya creativity ya ndani ya performance bana, tunasema settings, Zuchu hashikiki. Issue ya settings, Zuchu hashikiki, and all we know kwamba Zuchu ametumia outfits zaidi ya tano kwenye stage moja live. It's not a video, it's not official video, lakini Zuchu ametumia outfits zaidi ya tano kwenye video hii moja. How wonderful she did. What a wonderful she did. Amefanya very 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 wonderful. Na hapo kusema wewe Mbosso hawezi kumshika Zuchu katika eneo hilo hapo. Tumeona kabisa kwamba wametumia mfumo fulani wa kuzima taa, light off, kwa ajili ya kuchange outfit, hivyo kuondoka na kurudi kwa ajili ya kuchange outfit, lakini ile issue ya outfits, Zuchu jamani, mimi nampatia 10 over 10. She did the best. Alifanya vizuri. Naipongeza pia kamati yake, maybe ya stylist, like nampongeza ana stylist wake anaitwa Baila I think, lakini pia watu wa makeup wake Imelda Grow wamefanya vizuri sana. Yes, wamefanya vizuri vizuri sana kwenye swala kama hilo la muonekano wa msanii. Zuchu anashika 10 zote, 10 over 10. Zuchu she did the best. Lakini pia Mbosso nampongeza pia kwa sababu nimeona muonekano wake ameingia, yani the way ambavyo amefanya I mean, ametengeneza sura yake, mavazi yake yaliendana zaidi na vile ambavyo alikuwa anataka tamasha liwe au ambavyo alikuwa anataka vile wao kama wao means kwamba ametumia kama mionekano wa mazombi like that. So masuala ya mavazi pia amefanya vizuri sana. Aina ya mavazi aliyovaa yanaendana na uhusika ambao aliingia nao kwenye stage. Lakini I still say kwamba Zuchu kwenye issue ya kubadilisha mavazi, kuchange outfits, she did the best. Kwenye issue pia naipongeza pia kamati yake nzima iliyohusika pale kwenye kuchange. Unajua kwa mfano Zuchu ameingia ameperform nyimbo zaidi ya 6 I think, kama sio 7. Outfit aliyopigia nyimbo ya Amanda tofauti na aliyopigia Utaniua tofauti na aliyopigia Hujanizidi tofauti. So unaona kabisa kwamba ngoma ya Utaniua outfit aliyoivaa inaendana na ngoma ambayo alikuwa anaiperform. Means kwamba asingeweza kuvaa lile lile vazi ambalo alivaa wakati ana perform Amanda akaja kuperform Utaniua. Not. So nimeipenda vile ambavyo alikuwa ana change outfit. That was very very great. And she did best. Alifanya vizuri. She did better. Alifanya vizuri sana. Nampongeza katika hilo. Lakini pia namna ya kucommunicate na mashabiki, Mbosso nimependa sana naye alifanya vizuri. Hili hapa naweza nikawapatia max sawa 50-50 by the way. Wote wamejitahidi vizuri sana kwenye issue ya kucommunicate na mashabiki. Tumeona namna ambayo Zuchu alitumia zaidi njia ya kuwahimiza, lakini pia Mbosso alitumia njia ya kuimba zaidi. Alikuwa anajua kabisa ngoma gani kwamba hivi anaweza akafanya ili kwa ajili ili mashabiki waweze kuinuka au aweze kwenda nao sawa.
Unajua tena kuna muda ambao unajua sio mashabiki wote au sio asilimia ya mashabiki wote walioko uwanjani wataenda na vibe yako au watapenda performance yako. As we know kwamba lile ni tamasha, kwamba wasanii wengi walikuwa wanahusika au wasanii wengi walishiriki kwenye lile tamasha. So hata mashabiki pia sio mashabiki wako tu ambao mashabiki zako tu ambao umewaita. Means pale maybe tutolee mfano, kuna mashabiki wa Dvoice ambao wanakuja, Zuchu yuko stejini, Dvoice hayuko stejini, means kwamba watakuwa wamebaki wamepoa. So unatakiwa ujue namna gani ya kucheza na mashabiki kama hao ambao hawajaja kwa ajili yako. Kuna shabiki ambaye amekuja kwa ajili yako, means kwamba every time ambao wewe utakuwa una perform utegemee kuona akiwa na vibe, akiwa yuko very high, akiwa yuko very hot. Lakini sasa kuna wale mashabiki ambao sio mashabiki zako, you must know how to play with them, kitu ambacho kimefanyika pale. Nimependa pia Zuchu amejaribu kuchanganya ngoma, amechanganya by the way miondoko, mapigo ya ngoma pia amechanganya. Lakini pia nipongeze bendi yake, I say imefanya vizuri sana. Issue ya bendi ya vyombo pale nimependa, yule mpiga drums, mpiga kinanda, guitars, bass and those they did best. They did better, walifanya vizuri sana. Issue ya performance, yeah, I mean issue ya vyombo. Naongelea hapa music cabinet yote ambayo ilishiriki kwenye performance ya Zuchu. Lakini pia Mbosso nilipenda background vocals ambao walikuwepo pale nyuma, wale ambao wanapiga background vocals by the way walifanya vizuri sana kusupport. Na kunajua kuna ngoma ambazo lazima wapige zinakuwa zinaenda kwa mfumo wa taratibu, so they did the best. So all in all, napenda sana kuwapongeza wasanii wote, napenda kumpongeza Zuchu, amejitoa kwa moyo wote, amekubali kuwa headliner. Unajua kuwa headliner sio kitu kidogo. As I said kwamba performance nzuri ya Mbosso ambayo aliifanya siku ya tarehe 10, ule ni mzigo mkubwa ambao amekuja kumtwisha Zuchu. Unaona kabisa kwamba Zuchu bana ana mzigo mkubwa sana wa kuubeba, au ana mzigo mkubwa sana ambao tayari amekwisha ubeba. Mbosso kambebesha mzigo kwa sababu gani? Mbosso endapo asingefanya kitu kizuri zaidi kama ambavyo alifanya, basi Zuchu asingekuwa na kazi kubwa, kwa sababu mimi ninachodhani kwamba nguvu kubwa aliyotumia Zuchu ni kwa ajili ya kuja kumfunika msanii Mbosso ambao alikuwa ameifanya. Maybe hawezi kusema hadharani kwamba nilifanya kwa ajili ya kumfunika Mbosso au nilifanya kwa ajili ya compete na Mbosso au was just to compete with Mbosso, lakini ndio kitu kilichopo, ndio uhalisia ulikuwepo, ndio uhalisia uliokuwepo, I mean. So uzuri wa performance ya Mbosso ni mzigo mkubwa sana ambao Zuchu alibebeshwa. Lakini kwa jumla jumla bana, kama ningepewa nafasi ya kugawa maksi, kama kuna maksi 10 kwa wote wote, basi mimi Mbosso ningempatia asilimia, na mimi ningempatia 9 ya 10, lakini Zuchu ningempatia 8 ya 10 hivyo. Kama ingekuwa ni ugawaji wa maksi, Mbosso ningempatia 9 ya 10 na Zuchu ningempatia 8 ya 10 by the way. Lakini all in all, as I said kwamba nawapongeza wote, wamefanya vizuri sana. Hivyo kwa tusubiri basi tuje tuone maybe matamasha mengine yatakuwaje, headliners wataperform vipi. Kwa hiyo tusibaki jamani na ile dhana ya ushabiki tu kwamba oh, mimi shabiki yangu huyu, mimi shabiki yangu huyu, so inabidi niseme kwamba huyu ndo. Hapana, tuangalie ule uhalisia. Creativity kama hizo sio creativity ya interest tu, kwa sababu creativity ya interest mtu haendi kuperform interest pale, anaenda kuperform show kama show. Tunategemea ndani ya show creativity pia ziwepo. So creativity ya interest, as I said kwamba Mbosso yuko mbele, lakini creativity ya ndani Zuchu alifanya vizuri sana. Yes bana, hao ni machache kutoka hapa kwenye kodi za Uncle Balama ndani ya Mega Media Tanzania. Mimi ndo Balama TZ, Balama Tanzania, fahari ya Iringa. Ningependa kukutakia utazamaji mwema. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment. Hii ni Mega Media Tanzania, your perfect choice. Thank you and have a nice day.